Initially ile ya kupima kabisa kabisa sijapima.
Ni watu gani walioko katika tahadhari ya kuambukizwa virusi vya korona?
Kulingana na mimi ni watu wale wenye wamesafiri, wale wasafiri wanasafiri sana sana, wale wako na magonjwa chronic, tuseme kama kansa, wengine yani watu wale wako vulnerable, wazee, watoto, watu wale wako health yao iko na shida, ndio wanaweza ambukizwa kwa haraka na ikawa affect.
Ni sehemu gani za mwili tumetahadharishwa tusiguse wala tusishike, na endapo tutashika au tutagusa, basi itakuwa ni rahisi kwetu kuambukizwa virusi vya korona?
Ni sehemu za mdomoni, wakati uko na mikono yako iko michafu, na pia kusalimiana na watu wengine ama kugusana na watu wengine, na pia hata kukaribiana na watu wengine karibu.
Ni changamoto gani zimejitokeza kipindi hichi cha janga la korona?
Kuna changamoto chungu nzima kama vile wanafunzi tena waendi hawahudhurii shule, watu wamekosa ajira, makampuni yameanguka, pia na hata wengine wameachwa na wapendwa wao, na kumekuwa na stigma katika familia kwa wale wenye wameathirika na wale, yani wale wahusika ama wale wameshukiwa kuwa na corona. Kumekuwa na hiyo stigma.
Ni jambo gani linafanya baadhi ya watu kukataa uwepo wa korona? Wanasema korona hakuna, ni kwa sababu gani?
Hasa ni ukiangalia upande wa wale viongozi ama watu wale wanatuongoza, wanasema kuna corona, kuna janga la corona, lakini wakati mwingi wao wenyewe hawaonyeshi kuhadharisha watu ama kuambia watu kuna hili, ama wao wafuatilii. Mara unasikia kuna scandal, mara unasikia kuna watu wengine wamekula pesa. So unasikia watu wanaignore, wanasema this was just a created deal, ya itokee tu ndio watu waweze.